Karibu katika somo jingine la ufugaji wa kuku. Leo tutajifunza vitu muhimu ambavyo vinatakiwa kuwemo kwenye banda la kuku. Stay tuned. Karibu Changamkia Fursa. Changamkia Fursa ni channel ambayo inakupa dondoo za ufugaji wa kuku, changamoto za magonjwa pamoja na chakula na mbinu mbalimbali ambazo unaweza kuzitumia ili kutatua changamoto hizo. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hizi za Changamkia Fursa, basi usite kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video hizi ili tuwafikie wafugaji wengi. Karibu katika somo letu la leo. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba leo tutajifunza vitu muhimu ndani ya banda la kuku. Kitu namba moja muhimu sana kwenye banda la kuku ni vichanja. Kama unavyoona hapo kuku amening'inia. Vitu hivi ni muhimu sana kwenye banda la kuku. Vitu hivi vinawasaidia kuku wako kufanya mazoezi ya hapa na pale na kupunguza changamoto za mafuta. Yani kuku akiwa anafanya mazoezi kwa kurukaruka kwenye vichanja kama unavyowaona hawa wanarukaruka kwenye vichanja, inawasaidia kuwafanya wawe wepesi na kuwapunguzia mafuta, kitu ambacho kitaongeza uzalishaji wa mayai katika shamba lako. Kuku kama wamenenepa sana, wana mafuta mengi, hawawezi wakataga vizuri. Lakini kitu kingine cha muhimu ndani ya banda la kuku ni viota. Viota ni muhimu sana kwenye banda la kuku wa aina yoyote ile. Na umuhimu wa viota unakuja kwamba kuku wanatakiwa wafikie hatua waanze kutaga. Sehemu salama ambapo kuku wanaweza kutaga ni kwenye kiota. Viota vinadisainiwa kulingana na mahitaji ya wewe mfugaji au urahisi wa malighafi ambazo zinapatikana maeneo ulipo. Kwa hiyo unaweza ukadisaini viota kwa kutumia ndoo, ukatumia mbao au ukatumia vitu ambavyo ni rahisi kupatikana. Viota pia vitafanya mayai ya kuku wako yawe salama, yaani kuku watataga mayai yatakuwa salama na yatakuwa masafi, hayatochafuliwa na kinyesi cha kuku.